Wapendwa watazamaji wa Elila TV, tunawashukuru tena kuwa pamoja nani kwa siku ya leo. Tuko ndani ya soko ya Kibe mnamo mkoa mdogo wa Manakyungu tu tunakuja kutembelea soko ya Kibe ili tujue walanguzi wanaendelea namna gani, vile vile pia watu ambao wanaujisha katika soko hii mambo yamekuwa ni gani. Basi mpendwa mtazamaji, sina mengi ya kuwaambia kwa sasa, mtakuwa mmetambua mingi katika kipindi, kwani sisi tu ni matembezi tu fupi ambayo tunapenda kutembelea hii soko ili tujue wamekuwa wamepitia changamoto gani kwa kutoka nafasi mbalimbali kwa kuja kufanya kazi kwa hii soko ya hapa Kibe.
Uko wapi? Wewe sikuongea nabo.
Jambo mama.
Jambo sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Ni ya mpipi.
Uko mgaji wa hapa Kibe?
Ndiyo.
Na hapo unazoea kufrekante sana hii soko.
Nafikia sana mwe soko kila siku.
Tunapenda sasa tujue majira ambayo mnakuwa mnapitia kwa sasa kwa hii soko na wakati ya mbele hadi sasa nini ambayo inakuwa imebadilika?
Sie tunaona kwa mabadiliko sana juu ya miogo. Miogo inashuka sana, lakini mboga au vitu yote ya bakomerse napanda bei, lakini vya bulima vinashuka.
Vya bulimai ndio vinashuka. Basi kwa hiyo basi wewe unahisi kuwa na pendekezo gani ambayo unaweza ukatoa?
Tunaweza penda asi vya bulimai miogo ipande nayo mota kidogo juu tupate na si makuta huku, juu tukienda kule na sisi tunafanikiwa.
Na esi unaweza jua chanjo ya hiyo miogo kushuka bei ni nini? Hiyo mabitu ya bulimai kushuka bei chanjo yao ni gani?
Sie tuko na chanjo hapa juu komite ya soko balimai habana komite. Lakini tunaweza penda tukwe na sina komite ya kusimamia kumshimamo moja. Bei kwetu moja hapa kwetu.
Sawa sawa.
Jambo mamangu.
Majina unaitwa nani?
Jina langu mimi naitwa Wilonja Lusambia.
Uko mgaji wa hapa Kibe ama ulikia tu kusoko?
Mimi ni motari, mimi nendaka passe partout.
Uliko tu motari. Uko passport hapo kuna uza msoko.
Hapa niko nauza msoko.
Eske unaweza kutuambia mabadiliko ambayo mshakuwa na hii soko tangu hapo zamani hadi sasa, nini ambayo inabadilika?
Mabadiliko ya kwanza mamangu ni kusema kuhusu njala zaidi. Hii miogo inatupanzia bei kushinda gisi ilikuwa mbele. Na konsekanse ya hii yote. Konsekanse ya yote ni balabala njoo inaleta hii yote pamoja na vita. Mabariere na kuya ya mingi sana ya basoda kututesa shie bakaaji, na kwanza shie tunaleta vita. Na shiba motare kutesekana na ba passager kutesekana, au juste atuelewe ni nini wanapenda, kashi wanapenda tukufe.
Kwa hiyo kuna ujumbe gani hasa?
Ujumbe wangu ni kusema tupunguzie kwanza balabala tengemane, njoo kwa ujumbe ya kwanza.
Na mabaya.
Ujumbe ya pili, vita iishe. Na ujumbe ya tatu batupunguzie mabariere shie bakaaji ya inchi. Haiko shinyo maadui.
Sawa, asante.
Ndiyo.
Jose.
Jose, ulikia hapa nini hapa kusoko?
Nikiauza miogo.
Ukiuza miogo. Hii kazi ya kuuza miogo ni ya hii masiku ama ulianza depuis zamani?
Nilianza hii masiku tu siagao.
Ulianza tu masiku. Sasa unaweza tuambia sasa mnakuwa mnapitia changamoto gani hata njiani hata hapa sokoni?
Mabaliere njo inapisha.
Mabariere ndio inapisha. Kwa hiyo unaweza kuwa na ujumbe gani ambao unaweza toa kwa hiyo mabariere?
Mtusaidie tu kutuvunjia kwayo. Ibaki hata mbili wala moja, kisha kwa tena mingi vile naona kama inatusumbua sana.
Na kuhusu bei ya biashara sokoni, eske inaenda vizuri?
Biashara iko MP.
Biashara iko mpevi.
Shia tukatale batu ya serikali babakie munjia, lakini tunalomba tu batu bengine bakubwa batusaidie, tuko nalipa tu ku barrière 1000 francs. Juu kuko mwanamke mwanaweza toka kunyumba anakuya hapa na kia tu na saa 1000 iko akia uza saa mwa sombe, lakini banamulipa 3000, kwingine barrière ulipe 1000 francs. Kisha unakia jikuta hauye vyenye uko nafanya. Me kama banalomba 1000 francs ni amina, tuwezi katala. Batupunguzie tu ku barrière 1000 francs, tunalomba shiba mama ya Kibe.
Sawa, asante. Sema tu.
Njia iko mubaya sana.
Mnatokea wapi?
Kamituga. Tunakia ujisho kukibe. Asa sema malalamiko yetu tunatesekana na mabaliere. Mabaliere wesema banaitosha, kumbe abazitoshe zinaendelea tu. Tunanyanyasika sana munjia. Chike ziko za mingi, mabaliere ziko za mingi. Asa malalamiko atuka tuko natumikia nini? Sheria ifachililie pale kwa bara mabaliere, ipunguze kwa mabaliere, mabaliere iko mingi. Na batutengeneze barabara.
Make barrière mnalipa namna gani? Mnalipa kila fasi ni primo ama je?
Ni fasi za mingi tunalipa, ni fasi tatu. Tulikosa bakia na baliere moja tena bakaongeza. Hivi sasa tunaanza lipa maya kwa kufika pakibe tunaanza maliza jimi ile munjia, ndio tunaanza maliza. Jimi francs.
3000 3000 yote kwa alipofika hapa 3000, ufike hapa 3000.
3000. Ndio tunaomba batutoshe mabaliere au baketu baliere moya.
Tunatesekana.
Bale mabaliere za mingi na batengeneze barabara. Ndio malalamiko tuko nayo.
Sawa. Jambo mama.
Jambo sana.
Jina lako umeitwa nani?
Naitwa kwa jina Wakasalo Mbale Alfonsine.
Hii kazi ya kuja kushusha hapa sokoni ya Kibe ulianza sasa ama depuis zamani?
Yo, depuis zamani sana batoto nilizala biko naanza churuza nabo samaki.
Kwa hiyo basi unaweza watuambia mabadiliko ambayo mnakuwa mmeona tangu hapo mlipo, tangu zamani ulikuwa unakia ushusha hapa mpaka sasa, mabadiliko yamekuwa gani?
Mabadiliko inakuwa sababu tunalangula samaki bei kali, tunakiojisha bei chini sana sa hatuone mafaa na mafanikio haionekani.
Na mafanikio yaonekana. Basi kwa hiyo na upande wa njiani unatokea wapi na kuja hapa kusoko?
Natokea Bigombe, njia imeharibika sababu ya mabariere kuwa mingi.
Umetokea Bigombe. Kwa hiyo unaweza kuwa na ujumbe gani ambao unaweza kutoa?
Sina ujumbe
Hauna ujumbe unasema tu soko inabadilika kwa upande.
kwa upande wangu.